Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Naanza interview.
Miguu kwani kuna shoti za miguu?
Wewe kiumbe, hapana ni huku tu bwana.
Ah.
Wewe kiumbe. Wewe kiumbe wa Mungu. Kiumbe wa Mungu.
Hana sauti, hana sauti.
Sauti simu yako haina.
Hapo shtuka.
Sawa. Twenzetu.
Sinza maswali magumu.
Siku hizi maswali magumu. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bwana, nimeanza na furaha kwa sababu leo nimekutana na shoga yangu kipenzi, udugu wangu, tunachambanaga tukimaliza hapa. Lakini rafiki yangu nampenda sana, ni mdogo wangu pia. Niko na Najma ama tunaweza tukasema Kidemjau, moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri sana ama wanachipukia kwenye industry ya sanaa kwa uzuri uzuri sana. Najma ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye series ya Mission Impossible, na leo nimeona nimtafute tupige naye tena story kwa sababu tunakumbuka mara ya kwanza tuliongea naye alikuwa kapoa poa, lakini sasa hivi Najma ana mimba, mimba ile ishaanza kuwa kubwa. Nakuaje? Najma kweli kashindwa kuvumilia vitu vyote mpaka kaamua kubeba mimba. Niko naye hapa Kidemjau, tutazungumza naye. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Udugu pambe?
Pambe.
Sasa hapo ndo watu wataamini kwamba wewe udugu wangu. Niambie kwanza, harakati za maisha zinasemaje?
Zinaenda vizuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kitambo sana. Mara mwisho tumekutana tulikuwa tunapiga piga story pale, tukazungumza zungumza, afu mkaja mkasafiri. Mnaenda sio Morogoro, mkaenda wapi? Kuna sehemu nyingi mliendaga.
Ndio.
Harakati za huko zikoje? Kwanza kutembea kwenye mikoa mingine, umejifunza kitu gani?
Nimejifunza vingi sana. Mazingira pia. Taka mazingira kwa sababu nishazoea kila siku da.
Dar es Salaam.
Sikuwahi kusafiri kwenda mikoani.
Okay.
Ndio ilikuwa first time, lakini nilizunguka mikoa mingi.
Na ukatembea kote, ukajikuta unajifunza mazingira.
Nimejifunza ndio. Kutana na watu mbalimbali, wanakufunza vitu mbalimbali, yaani unapokea ushauri kwa huyu, kwa huyu, una gain vitu vingi sana katika akili.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Ni ushauri gani ambao umetoka nao huko ulikoenda umerudi nao da ukasema huu lazima nikifika ndani ufanyie kazi?
Nimeambiwa nipambane sana, nisilizike na kwa nilipo sasa. Yaani nisilizike niseme namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa. Yaani niseme hivi nataka nifike zaidi ya hapa. Yaani nisilizike. Watu wengi wamenishauri hivyo. Kwa nikasema hili nitalifanyia kazi.
Sawa sawa. Sawa. Najma bwana, sisi tunataka tufahamu vingi kwa sababu tulishazungumza mara ya kwanza, lakini hili swala la wewe kubeba mimba imebeba scenario nzima na mstakabali mzima wa maisha yako. Wewe ni binti mdogo, alafu umejikuta umeingia kwenye swala la kubeba mimba. Mimba yenyewe mwanaume huyu unampa huyu, bado imekuwa na sintofahamu. Watu kwanza wanatamani kufahamu hili. Najma kweli ni mjamzito?
Ndiyo mjamzito.
Najma kweli ni mjamzito?
Kwenye movie lakini.
Okay.
Ndiyo, ni mjamzito na sijui baba wa mtoto. Sijui mimba ni ya nani.
Bado hujafahamu. Lakini wa mwisho alikuwa Zaini. Kwa nini useme hujui baba ni nani?
No, sijajua kwa sababu pia Chado si mwanaume wangu pia. Kabla ya kukutana na Zeni pia nilikutana na Chado. So sielewi.
Nani baba halisi?
Sielewi nani baba halisi. Ni kitu ambacho kinawachanganya wengi, hata mimi mwenyewe kinanichanganya pia.
Lakini mashabiki wanasema baba mzazi hapa atakuwa ni Zaini.
Mimi sidhani. Na sitaki iwe hivyo.
Kwa nini? Najma. Hata kama unampenda Chado, Zaini alitokea ghafla mkaja mkajikuta mkaingia kwenye mahusiano.
Si ya kuforce. Yaani mpaka ameniwekea vilevi kwenye kinywaji ndo nizime anifanyie hivyo.
Kuwekea vilevi.
Sio kama nilipenda kumsaliti Chado. Ni shetani na hasira pia.
Sawa. Sawa. Tunataka tufahamu scenario ya maisha ya kwenye movie kwa upande wako. Nini hasa umejifunza yale maisha ya mule panda shuka? Leo tunagombana na kaka, kesho tunaenda kugombana na Chado, tunaenda kumtafuta mama Ngwengwe atusaidie, mara kaka kaekwa ndani, tunaenda kumfuata Chado atugee milioni, ilikuwa milioni 4, milioni 10 ili aje arudishe madeni. Maisha ya panda shuka ya mule kwanza. Tuanzie hapa. Kwa Najma umejifunza kitu gani?
Mimi cha kwanza nimejifunza kufanya maamuzi yani bila kuwa na hasira. Kwa sababu ukiwa na hasira unaweza kufanya maamuzi mabaya. Kama mimi hapa, si nilikuwa na hasira niligombana na Chado. Nikajikuta naweza kulala na mwanaume ambaye simpendi, anapata mimba na inaharibu kila kitu.
Naharibu maisha yangu. Alafu pia nimejifunza umoja katika familia ndio kila kitu. Sisi familia yetu sio umoja. Kuna familia hapo watu wawili tu lakini wanapendana, ni wana umoja sana. Lakini sisi ndio tupo wachache lakini hatuna, yani hatuelewani na kakaangu.
Okay.
Kitu ambacho sio kizuri. Yaani katika familia zinazotutazama wasije wakafanya kitu kama hivyo. Umoja ndio kila kitu.
Okay.
Angekuwa yani ningekuwa na umoja na kakaangu napendana naye singefikia huko kabisa.
Sawa sawa. Kuna ile kauli wanasema Najma ndo jeuli, anasababisha kakake awe mkali. Tunakubaliana kwenye hilo?
Sawa, nimekubali jeuri. Lakini pia kakaangu pia naye ana makosa yeye, ana makosa sana.
Ni mkali sana.
Ndio maana anazidi ule ujeuri, tunakuta tunagombana kila siku.
Lakini kwa wewe ni binti wa kike, alafu pia ni mdogo kwa kaka, ilitakiwa ujishushe.
Mbona
Ndio maisha yanavyoenda.
pia kingine mimi nahisi ni mapenzi katika umri mdogo amenichanganya ndio mpaka nafikia vile.
Okay.
Unajua ukianza vitu vya watu wazima mapema unajikuta naye ni mkubwa, unamjibu mtu kila, yani kila chochote unachojisikia.
Hapo nimekuelewa.
Hivyo yani hivyo ni kweli kabisa.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Katika marafiki ambao ulikuwa nayo, tukimtazama Swaumu, Swaumu alikuwa ni rafiki yako ambaye sijawahi kusikia akikushauri kitu kizuri. Huo ni ukweli. Ulishawahi kuwa na marafiki wa design hiyo labda wa aina kama ya Swaumu?
Kimaisha ya kawaida.
Yes.
Mwenyezi Mungu anusuru asije akatokea na hajawahi kutokea.
Shuleni. Kipindi huko shule.
Kipindi niko shule mimi nilikuwa sina rafiki wa permanent.
Okay.
Mimi kila mtu rafiki yangu. Lakini darasani nakaa mwenyewe. Kitoka pale na marafiki kibao wa kupiga nao story.
Okay.
Hivyo lakini kuwa na rafiki mmoja tu kusema ndo mshauri wangu ndo kila kitu, hapana. Sijawahi kuwa naye na hajawahi kutokea mtu akanishauri vitu vibaya.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa. Sawa, Najma, tuje tuendelee kwenye hili sakata lako wewe na kaka kwanza kabla hatujafika kwenye sakata la mimba. Tukiangalia ulianza kugombana na Jojo kwa sababu ya mwanaume wako. Baadaye unakuja kugombana na Jojo kwa sababu ya kaka yako. Jojo anafikia hatua anampiga full stop kaka kuja kuongea na wewe. Kwa nini haukutumia akili? Asilimia kubwa ulikuwa ukitumia hasira.
Inakera yani kaka yako wa damu aje kuendesha na mwanamke. Na sio aendeshe tu kwa afanye mambo mazuri, mambo mabaya. Aondoke akuache wewe mwenyewe nyumbani. Hali ya kuwa hamna msaada wowote.
Akutelekeze yani.
Yaani anitelekeze. Hakuna msaada wote kusema ameondoka ameniachia vyakula ndani, atanitumia pesa. Hajafanya hivyo. Kwa hiyo ni hasira tu.
Okay.
Na akili za kitoto pia ndio maana kila siku nagombana na wifi yangu.
Lakini watu wanatamani kuwaunganisha nyinyi, msije mkawa mnaendelea kugombana.
Mimi sasa hivi mbona nimeflash kila kitu.
Umeflash lakini umehama nyumbani huko kwa Chado, unaishi kwa Chado, pika pakua.
Nimeflash kila kitu, nimeomba msamaha Jojo. Alafu pia hata ningeendelea kukaa pale, nani angenisaidia? Kila siku ananisaidia ni Mama Ngwengo, na yeye ni binadamu, kuna siku atakosa. Kwanza hana mume kusema atamsaidia hela kwamba ale. Anategemea ndio hiyo michezo. Hakuna yani kusema kila siku mtegemee mtu, alafu pia sio ndugu yako. Kuna siku naye atachoka, kuna siku naye atakosa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikabidi niende kule.
Kwa maana kwenda kwa Chado ndo kusuluhisha ndio suluhisho la hili tatizo.
Sasa ningefanyaje hapa? Nimeomba au nikakae kwa wifi yangu.
Ibidi umsubiri kaka. Ibidi ukakae kwa wifi yako ama umsubiri kaka aje ukae naye chini uzungumze naye, bwana kwenye hiki na hiki na hiki naomba zungumza. Mimi nifanyeje?
Kuonana naye ni ngumu kakaangu kwa sababu muda wote yupo kwa mwanamke wake na mwanamke wake haruhusu kutoka. Nikienda kule pia nilimwomba msamaha Jojo kunielewa.
Nakumbuka ulienda kuongea naye.
Sasa nafanyaje?
Jojo naye ni kisirani.
Kisilani afu mjeuri.
Wifi kama yule tunamtaka kweli?
Mimi simtaki.
Mimi mwenyewe simtaki. Bwana tumwambie tuko Jojo, sisi kama familia ya Alidadi, sisi wawili, si ndio? Tumesema
Anatukera sana, yani simtaki.
alafu sio umtaki, sema hatukutaki. Si tuko wawili?
Hatukutaki Jojo.
Tuko wawili mimi na wewe. Kama familia ya Alidadi tumesema hatukutaki.
Hatumtaki. Hatumtaki.
Sasa wewe pambana na hali yako. Na tuko mbioni kukutoa. Tunatafuta wifi mwingine. Wifi gani kisirani? Oh, unamuona.
Kwanza mwembamba.
Huko tena simu. Na watu wembamba wanapigana. Wewe uone anavyopigana na mtu kila siku.
Kwanza yani wakichukia ni kusamehe ngumu kama watu kama wale.
Ukiacha yote wewe uone anavyopigana na wale wapangaji wenzie kila siku.
Mwenzangu.
Wewe uone.
Mimi nimefurahi kakaangu alivyompiga tu kibao. Amuoneshe kwamba ni mwanaume.
Ile ni kumshtua, ile ni kumshtua kwamba mimi ni mwanaume. Lakini tumekubaliana kwamba Alidadi analelewa na Jojo, si ndio?
Analelewa kibenteni.
Alidadi unalelewa kibenteni. Na inabidi nisogee. Najma akasema Alidadi analelewa na kibenteni. Vipi unataka kuja kujibu? Mbona kama Alidadi anakuja kujibu? Njoo, njoo ujibu. Njoo, njoo, njoo Alidadi. Alidadi yuko.
Ameshindwa kuja kujibu. Ili
Kibenteni alafu.
Analelewa?
Kibenteni.
Aidadi, njoo, njoo tu.
Na unaona nini hatuelewanaje yani hata kikawaida.
Hii familia sijui hata nifanye nini kwa sababu mimi nilijua atakuja hapa tusuluhishe angalau hata tuzungumze kidogo. Kwa hamuelewani. Kumbe hadi nje niko hivi hivi.
Yaani ilikuwa hivyo hivyo. Mama Ngongo mwenyewe anatushindwa.
Allahu Akbar.